Kazi yako unaifanya very professional kwa sababu wakati tunaongea kuhusiana na swala zima la interview ukaniambia saa 6 na appointment. Alafu pia wakati natembelea page yako nikaona unasema kwamba wateja yani kwa appointment, yani so ile tu kama saluni zingine mtu anaingia unakuta wamejipanga na nini. Ilikuwaje kwaje mpaka hii system ikawepo?
Mimi kwanza nilikuwa nataka kuwa tofauti, alafu pili ninapenda sana mteja anavyokuja kwangu. Kwanza mi wateja wangu ni familia yangu, kwa hiyo huwa napenda kila mtu mteja anavyokuja kupata huduma hapa ajisikie kama yuko nyumbani. Yes, kwa hiyo ninaheshimu pesa zao na pia ninaheshimu ule muda ambao anautenga wa kusema ngoja nitoke saluni zote niende nikamsupport Rest. Kwa hiyo ndio maana napenda mteja akifika hapa basi aenjoy session yake, yaani awe yeye hakuna makelele, kama anahitaji kusikiliza mziki wa aina gani kwa kuwa yuko peke yake anaweza kusikiliza. Kwa hiyo ni kwenye namna tu ya kujali wateja. Yes, ndio maana appointment.
Kwa hiyo kwa jinsi ulivyozungumza nimekuelewa kwamba mtu akija kunyoa anakuwa peke yake, yani hamna mambo ya foleni.
Hamna mambo ya foleni. Otherwise, labda kama kuna appointment zimeingiliana, let's say umefika, alafu kuna mteja mwingine anamalizia, ndio unaweza ukakaa pale kusubiri, lakini kawaida kabisa nahudumia wateja wangu kwa appointment. Yes.
Kwa siku hamna hapo Rest unaweza kuondoka na vichwa vingapi?
Inategemeana na siku, inategemeana na siku. Yeah. Na energy.
Ah, energy yako wewe.
Yeah, ya kazi, yes. Yeah.
Kwani ni kila kitu unafanya mwenyewe ama kuna timu?
Nayo timu. Nayo timu, lakini kama mteja anafika kuanza kunyoa lazima tu atapitia mikononi mwangu. Yeah.
Naweza kusema ni biashara. So naweza kusema ni biashara. Biashara ya kunyoa mpaka sasa kwa hii miaka 2 imekupa mafanikio gani kama mwanamke? Mafanikio ambayo wewe mwenyewe ukiyatazama unajivunia nayo.
Kwa upande upi? Wa material things ama nini?
Material things, financially, kila kitu.
Material thing I can mention, lakini mafanikio kwanza mpaka wewe umekuja hapa. It means ninachokifanya kinafanyaje? Kinaonekana. Alafu pili, mafanikio yangu makubwa ni hizo DM zangu ambazo nakuwa nazipata za kusema yani Rest, natamani kuwa kama wewe na nilivyokuona umenipa nguvu ya kunyanyuka na nisionee haya kazi yangu. Kwa hiyo mimi kwangu ni mafanikio. Yeah, na naona ninaenda kuwa na mafanikio makubwa zaidi ya hayo kwamba jamii itajua kwamba hii ni kazi kama kazi zingine. I think hayo ni mafanikio yangu makubwa ambayo ninayafuatilia zaidi.